Zaka Zakazi.
Naam.
Hongera bana kwa matokeo ya mchezo siku ya leo wa kirafiki.
Ya, shukran sana, lakini sio sana matokeo, bali ni mabadiliko kwenye timu kidogo. Performance imekuwa kidogo inaridhisha. Nadhani jambo zuri zaidi hilo kuliko matokeo.
Tunaona kocha aliyepita hayupo, lakini sasa timu ipo chini ya benchi jingine la ufundi. Unaona kuna tofauti sasa kuelekea katika michezo mingine kwa namna timu inavyocheza?
Wakati wote, mara zote timu inapofanya mabadiliko ya benchi la ufundi, wachezaji wanaobaki pale kama huwa wanapata mshtuko na kama inakuwa ni wake up call. Kwa hiyo huwa wanabadilisha aina ya uchezaji, kujituma kunakuwa tofauti. Hiyo ni kawaida ya mpira. Timu yoyote ikibadilisha mwalimu, immediately baada ya kubadilisha mwalimu huwa inabadilika. Kwa hiyo hii ni kawaida tu na tumezoea kwenye mpira hiyo kitu kutokea.
Na mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo siku ya leo wa kirafiki, tutegemee kuona Azam FC ikicheza mchezo mwingine wa kirafiki au ndio mchezo wa mwisho?
Hakuna program hadi sasa, lakini hii program ninayoongea ni ya mwalimu aliyopita. Program yake ilikuwa mchezo huu, baada ya mchezo huu hakuna tena mchezo mwingine. Lakini hao walimu walioko sasa hivi wacha tujue tuone kama watatengeneza program nyingine, kwa sababu imekuwa haraka sana jana na leo walikuwa na maandalizi ya mchezo huu. Kwa hiyo baada ya hapa tunaweza tukajua kwamba wata demand mchezo mwingine au watataka kubaki na timu hadi mwisho au mpaka mechi inayofuata ya ligi kuu. Kwa hiyo hilo swali kwa wao, nadhani tutajua baada ya mchezo huu mida fulani hivi au kesho.
Okay, lakini pia tunaona timu ambayo imecheza na Azam siku ya leo, Alta Solar 7, ina wachezaji wakubwa sana ambao wametamba katika timu mbalimbali kule barani Ulaya. Unafikiri hii ina maana gani kwa wachezaji wa Azam kwa namna ambavyo wamekutana kushare idea mbalimbali na kucheza pamoja?
Ya, na wameshazoea wachezaji wa Azam hii kitu wameshaizoea, kwa sababu hata ndani ya timu yao kuna wachezaji wa kaliba hiyo. Kwa hiyo ni kama wameshazoea kupata watu kama hao. Unamuona hao wengi wachezaji wetu wamecheza nao hawa. Wamecheza nao walikotoka. Ni wachezaji ambao wanafahamiana hata kabla hawajaja hapa. Kwa hiyo imekuwa ni katika wale wachezaji wakubwa tunao sisi wamekutana na hawa, ni wanapiga story, wanakumbushana mzee zao zilivyokuwa, ni furaha kwao. Lakini hata kwa wale ambao wanaweza kujifunza kitu kutoka kwao wakajifunza. Unajua mpira ni elimu inayoendelea kila siku kwa mchezaji. Kwa hiyo wana nafasi pia wengine kujifunza kutoka kwao, kama wamepata nafasi ya kuongea nao, au wakati mwingine kufurahi tu nafsi, kwa sababu ni wachezaji ambao watu walikuwa wanawashangilia. Mimi binafsi, mimi shabiki wa Chelsea, nimeona Solomon Kalou hapa siku Chelsea inashinda ubingwa wa kwanza wa ligi ya mabingwa 2012, Solomon Kalou akianza akiwemo kwenye kikosi cha kwanza ya kuwafunga Bayern Munich. Nilishangilia sana na kukutana naye leo, napata hisia nzuri sana kama mshabiki wa timu ambayo nilikuwa akichezea yeye, na mimi nilishangilia of course, na yeye mwenyewe pia nilimshangilia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu binafsi, lakini pia kwa wachezaji wengine ambao pia wako kwenye timu yetu Azam FC, kama kuna wengine pia mashabiki wa Chelsea. Lakini hawa ni wachezaji ambao wachezaji wengi wa Kiafrika walikuwa wakiwaona kama mfano na kutamani siku moja kufika hapa, kwa wao wamefika. Kwa kukutana nao ni jambo zuri pia.
Na moja kwa moja
Zaka Zakazi leo hii kuelekea katika mchezo wa leo, kuna ukiacha wachezaji ambao walikuwa wako kwenye timu ya taifa, kuna baadhi ya wachezaji wenu hatujawaona kabisa uwanjani, akiwemo Ibrahim Ajibu, Migomba na Maliku Ndoe, hata pia Rogers Kola. Kuna shida yoyote ambayo imewakumba kuelekea katika mchezo wa leo?
Ya, ni majeruhi. Wote hao waliotaja ni majeruhi na hawakuwa kabisa sehemu ya mchezo huu. Kwa kifupi ni kwamba mchezo wetu wa leo tulikuwa na wachezaji 15 tu ambao wako timamu kwa ajili ya mchezo, 15 including makipa watatu. Kwa hiyo 18 inakuwa jumla. Lakini waliobakia ukiacha wale wako timu ya taifa, waliobakia walikuwa wana majeraha hapa na pale, lakini sio majeraha makubwa sana. Ni majeraha madogo madogo ambayo yatapona hivi karibuni, na inawezekana kwa mazoezi yatakayoanza baada ya mchezo huu wengine wakaungana na timu, tukaendelea hivyo hadi itakapofikia siku ya mchezo mwingine unaofuata.
na mchezo ujao wa NBC Premier League mtakutana na Yanga. Kuelekea sasa katika mchezo huo, unawaambia nini sasa wapenzi na mashabiki wa Azam FC?
Wao wanaijua timu yao na wanajua inavyokuwa. Wameona leo timu ilivyocheza, lakini nafasi yao ni muhimu sana kwenye kutengeneza morali ya wachezaji. Wachezaji ambao wameondokewa na mwalimu, kuna wakati wanaweza kujisikia kama wanyonge, kwa na wao wanawahitaji sana. Lakini tuwe wote pamoja siku ya mchezo kuwapa nguvu wachezaji wetu, kwa wale ambao wataweza kufika uwanjani, wale ambao watashindwa kufika uwanjani hata kwa dua tu huko kwa walipo. Lakini jambo la msingi ni kwamba kuhakikisha tusishindwe. Kushindwa na kuzungumzia hapa sio tu kwa wachezaji 11 uwanjani, Yoyote utakapokuwa shabiki wa Azam FC, popote ulipo, usishindwe na shabiki wa timu nyingine. Kama mnabishana, mshinde kwa namna yoyote ile. Mshinde kwa kutumia silaha yoyote ya kushindana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tushinde kuanzia nje ya uwanja, kwa maana kwenye mazungumzo yetu na mashabiki wa timu zingine tuwashinde hapo walipo, hata kama uko peke yako, wengine wako 20, washinde kwa namna yoyote. Hiyo morali ndio itakuja kuhamia uwanjani na wachezaji wetu watashinda kwa namna yoyote. Lakini hiyo lazima tuitengeneze kuanzia nje. Haihuwa ianzie ndani, inaanzia nje, ile morali inakuja mpaka kwa wachezaji na waingia, na tunatengeneza DNA mpya kwa ajili ya timu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.